All right, sasa ni saa ya michezo. And SportPesa Premier League action produced high drama on Saturday as APS Bomet and Shabana played out a pulsating 3-3 draw in Bomet. Shabana took an early lead in the 19th minute and doubled it soon after the break, but APS Bomet fought back in a spectacular fashion, grabbing a late equalizer to seal an entertaining stalemate. Elsewhere, Bandari and Kariobangi Sharks settled for a goalless draw. Police FC edged Mara Sugar 1-0, while Gor Mahia shocked Bidco United 2-1 at Kasarani. Action continues on Sunday with KCB facing Tusker and Ulinzi Stars taking on Murang'a Seal.
Walinzi wale wakati Brown Olega Junior.
Results zenyewe zimekuwa nzuri. 3-3 si mbaya, lakini unaangalia hizi bao, sisi kwanza tumefungwa. Manake bao ya kwanza imekuwa makosa ya defender, na mimi waga naambia kila siku hii mpira isidunde mbele yako na isidunde nyuma. So bao ya pili naweza sema tumewachia Shabana, ile ni kitu tunge defend. Alafu pia upande wa nidhamu, team tukikuwa chini hivyo ufai kupewa kadi nyekundu. So hiyo kitu Chris amefanya ni kitu, hiyo kitu amefanya ni kitu lazima tutakuwa tunaongelea, maana hizo ndio vitu zinafanyaga unapoteza mechi.
Nashukuru God kwa hiyo fight, imekuwa fight nzuri, imekuwa mechi nzuri. Imekuwa ni game ya chances, tumekuwa na chances, tumescore very beautiful goals, tumecheza very very good football, but at the end of the day tumepeana hizo point. Naweza sema imekuwa ni team collective. I'll not blame anyone. It's a team collective. Kuna mahali tulilala kuanzia mbele tukarudi katikati kwa midfield ikafika kwa defense ikaletwa mpaka kwa goalkeeper. So naweza sema it's a team collective mistake. Ni game ambayo tulikuwa tumeshai grab, walikuwa less. The bad thing ni kwamba players waliingia kwa ni kama ni wao walipewa red card.